Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba tupokee salamu kutoka kwa Rais wa Umoja wa Komoro, Mheshimiwa Azali Assoumani. Karibu sana.
Monsieur le Président
Mheshimiwa
Magufuli,
Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Museveni,
Monsieur le Président Museveni, mon frère, Monsieur le Président du Zimbabwe,
Mheshimiwa Rais wa Zimbabwe,
Monsieur le Président, les vice-présidents, les ministres, les ambassadeurs, honorables assistance, en vos rangs et qualités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
waheshimiwa marais, makamu wa rais, mawaziri na mabalozi, wassalamu alaikum.
C'est pas facile de parler après le président Magufuli et surtout après M. Museveni que vous connaissez bien.
Ni vigumu sana kuzungumza baada ya mzee Magufuli kuongea na pia baada ya mzee Museveni kuongea.
Un talent, un orateur exceptionnel. Mais cet honneur-là, je ne peux pas le refuser, d'autant plus que j'ai appris quelque part que les ordres s'exécutent avant de discuter.
Lakini hata hivyo sitaweza kuikataa heshima hii niliyopewa.
Donc d'abord, M. Magufuli, toutes mes félicitations.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana.
Et nous prions Dieu qu'il vous accompagne dans l'accomplissement de la mission que le peuple tanzanien vous a confiée.
Ninamuomba Mungu akusaidie sana ili uweze kutekeleza ile kazi ambayo Watanzania wamekupa.
Vous dire aussi, sans prétention aucune, que je me souviens, il y a plus de 10 ans, j'ai participé à l'investiture du président Kikwete.
Nakumbuka pia nilishiriki kwenye uapisho wa Mheshimiwa Kikwete,
Et aussi cette occasion permettra, comme il a accompli sa mission, que vous accomplissez votre mission dans de bonnes conditions, Monsieur le Président.
na Mheshimiwa Kikwete pia alikamilisha kazi yake, lakini pia tunaomba nawe ukamilishe kazi yako katika mazingira mazuri na kwa ufanisi.
Permettez-moi, Monsieur le Président, de remercier le peuple tanzanien pour l'accueil chaleureux et fraternel qu'il nous a accordé depuis que nous sommes ici.
Na pia ninachukua fursa hii kuwapongeza wananchi wa Tanzania kwa kukamilisha salama mchakato huu wa uchaguzi.
Quand on est en Tanzanie, on est comme si on est chez soi, surtout quand on vient des Comores.
Pia nawashukuru wa Tanzania kwa ajili ya kuwepo hapa.
Nous avons des liens de sang, des liens fraternels, de bon voisinage qui font que moi, ma délégation et l'épouse, quand on est ici, on est toujours satisfait. Et encore une fois, nous vous remercions énormément.
Tunashukuru sana kwa sababu kila tunapokuja Tanzania, mimi na mke wangu pamoja na ujumbe wangu tunapokelewa vizuri sana na tunajisikia tupo nyumbani.
Je me souviens le jour du sommet de la SADC, vous nous avez recommandé que quand on vient ici, il faut épouser les Tanzaniennes parce que c'est de très belles femmes, de très belles filles.
Nakumbuka wakati wa mkutano wa SADC ulipendekeza kwamba tukija hapa lazima tuweze kupata wake tuoe hapa kwa sababu sisi ni ndugu.
Rassurez-vous, Monsieur le Président, parce que j'ai toujours pensé à ça, mais j'apprends le tanzanien kidogo kidogo, en ce temps-là, je n'aurai pas de problème.
Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba bado nafikiria hili wazo ulipendekeza na nimeanza kujifunza Kiswahili kidogo kidogo.
Mais écoutez, comme je l'ai dit, le président Museveni a tout dit, mais c'est un devoir pour moi. Encore une fois, merci beaucoup et toutes mes félicitations, Monsieur le Président.
Masuala mengine Mheshimiwa Rais Museveni ameshayasema, lakini nishukuru sana, nishukuru sana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum.
Merci beaucoup Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais, naomba kwa nafasi ya mwisho, najua viongozi wako wengi na wangependa kutoa salamu katika tukio hili, lakini kwa kuwa muda hauturuhusu, salamu tutazipokea kwa utaratibu mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tupokee salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe, Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Your Excellency, President Dr. Magufuli,
Mheshimiwa Rais Daktari Magufuli,
Your Excellency, President Museveni, President of the Republic of Uganda,
Mheshimiwa Rais Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda,
my brother and colleague, President of Comoros,
kaka yangu na ndugu yangu Rais wa Komoro,
Their Excellencies who are present here representing other heads of state.
waheshimiwa wote mliopo hapa mkiwakilisha wakuu wa nchi,
To you, the great people of the United Republic of Tanzania,
na kwenu watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
I bring you warm greetings from Zimbabwe.
na waleteeni salamu nyingi sana kutoka Zimbabwe.
We say to you, congratulations, congratulations, and congratulations.
Tunatoa pia pongezi nyingi, pongezi nyingi, pongezi nyingi sana.
We in Zimbabwe regard Tanzania as both mother and a father of our freedom.
Sisi huko Zimbabwe tunaitazama Tanzania kama baba na mama wa uhuru wetu.
The founding father of the Republic of Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, is indeed a patriot in Zimbabwe. Once you say you come from Tanzania, we see President Nyerere.
Mheshimiwa Rais wa kwanza Mwalimu Nyerere ambaye ni mwasisi wa Tanzania, sisi tukiwa Zimbabwe tunamwangalia kama mzalendo kabisa, na tunapokuja hapa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere.
Most of the countries in Southern Africa, Angola, Namibia, South Africa, Zimbabwe, Mozambique, we all were here in Tanzania. You looked after us.
Nchi nyingi za kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Zimbabwe, Msumbiji, zote zilikuwa hapa na mlitutunza sana.
Tanzania is the bedrock in our region of Pan-Africanism, and we are doing our best to follow the patriotic footsteps of our founding fathers.
Tanzania imekuwa mwamba wa umajumui wa Afrika katika ukanda wetu, nasi tunajitahidi sana kuifuata njia ya waasisi wetu.
For Zimbabwe, we are exceptionally grateful to President Magufuli. When he was chairman of SADC, he proposed that SADC as a region should observe the 25th of October as a protest day against sanctions imposed on the Republic of Zimbabwe.
Sisi Zimbabwe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu alipokuwa mwenyekiti wa SADC alitoa tamko kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 10 ni lazima iwe siku ya kupinga vikwazo dhidi ya Zimbabwe.
We are now 20 years of sanctions imposed on our country just because we decided to unite with our land and our land unite with us.
Ni miaka 10 imepita sasa tukiwa na vikwazo Zimbabwe. Sababu ni ndogo tu kwamba sisi tuliamua kuungana na ardhi yetu,
We will never apologize for taking our land back, and we are happy
na hatupo tayari kabisa kuacha nia yetu ya kurejesha ardhi yetu.
that Tanzania supports us and Tanzania is leading SADC in this fight that the sanctions be removed.
Tanzania ndiyo imeongoza, imeonyesha njia katika ukanda wa SADC kwamba vikwazo hivi ni lazima viondoke.
We are also very grateful that President Magufuli paid Zimbabwe a state visit.
Pia tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alifanya ziara nchini Zimbabwe.
And in the midst of severe drought in my country, Tanzania offered us maize.
Na wakati tulipokuwa na ukame mkali sana, Tanzania ilitupa msaada wa mahindi.
Uganda also offered maize to Zimbabwe.
Lakini pia Uganda ilitoa msaada wa mahindi kwa watu wa Zimbabwe.
This is demonstrative of patriotic leaders in this region.
Hawa ndio viongozi wazalendo kabisa katika ukanda wetu.
Your Excellency, may I end by saying the people of Tanzania are also the people of Zimbabwe. You are welcome, all of you, to come to Zimbabwe.
Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusema kwamba wananchi wa Tanzania ni wananchi wa Zimbabwe pia.
I thank you.
Nyote mnakaribishwa Zimbabwe.
Asante, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tunakushukuru sana kwa maneno mazuri. Hakika Zimbabwe ni marafiki wa kweli. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe Mheshimiwa Slumber Tsogwane, Makamu wa Rais wa Botswana, ambaye amekuja kumwakilisha Rais wa Botswana, Mheshimiwa Mokgweetsi Masisi, ambaye ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC Troika Organ. Karibu sana.
Thank you, thank you, thank you, the people of Tanzania. Thank you, the President of Tanzania,
Asante sana wananchi wa Tanzania, asante sana Mheshimiwa Rais wa Tanzania.
who has been just confirmed and who has taken an oath, who is now the President of Tanzania.
Namshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameapishwa na sasa ni Rais wa Tanzania.
I'm just the vice president. I can't talk after presidents have talked.
Sasa mimi ni makamu tu wa rais na siwezi kuzungumza baada ya marais kuzungumza.
In fact, I was not prepared to speak because I knew I'm representing my president who was supposed to be here.
Na kwa hakika sikuwa nimejiandaa kuzungumza, nilifahamu kwamba ninamwakilisha rais wangu ambaye alitakiwa kuwepo hapa.
But the president, Dr. Masisi, has requested me to stand in for him, and he has sent an apology, and he has also requested me to personally convey the message to the President of Tanzania, Magufuli.
Mheshimiwa Dr. Masisi aliniomba nimwakilishe niwepo hapa, lakini pia kutoa ujumbe wa pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Magufuli.
He would have loved to be here with his colleagues, his counterparts. He would have loved to be here today.
Angalipenda kuwepo yeye mwenyewe hapa na viongozi wenzake.
Unfortunately, there is a State of the Nation address which has to be delivered on Monday by none other than him.
Bahati mbaya kuna hotuba ambayo inaeleza hali ya taifa ambayo itakiwa lazima aitoe yeye mwenyewe.
So he could not do it because he would be hampered to do so, to deliver the State of the Nation if he had come here, because on arrival home, he would have required to be in quarantine for at least 10 days.
Kwa hiyo alishindwa kuja kwa sababu kufika hapa itakiwa akae kwenye karantini. Baada ya kurejea akae karantini siku 14 anaporejea kwenye nchi yake.
But even if it's so important that I would also be representing in Parliament, I am the leader Of the House, and therefore I'm taking note of all proceedings of the House as the House will be commencing on Monday. But he found it necessary that nevertheless I would rather be the one in quarantine and miss that opportunity than him.
Hata mimi mwenyewe ni mhusika mkuu katika bunge ambalo litaanza Jumatatu, lakini pia aliona ni vizuri mimi nimwakilishe, na kwangu itakuwa ni rahisi kukaa kwenye karantini ya siku 14 ninaporejea nchini kwangu.
But I'm conveying the message of congratulations to you, Dr. Magufuli, for your victory, the deserving victory. I thank all my leaders, the President of Zimbabwe, the President of Uganda, for having made it,
Lakini natoa ujumbe wa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Rais Magufuli kwa ushindi wa kishindo, lakini nawashukuru pia Rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni, Rais wa Zimbabwe.
the other president of Comoros, and those that I may not have recognized here, who came in person and the representatives of their heads of state.
Namshukuru sana pia Rais wa Komoro na viongozi wengine wengi ambao wamekuja hapa kuwakilisha wakuu wa nchi zao.
But let me reserve the one that I have been told to take it personally to you. I hope I will have an opportunity of a few seconds to talk to you, Dr. Magufuli.
Lakini nategemea pia nitakuwa na fursa ya kuongea nawe Mheshimiwa Rais kwa ujumbe maalum.
Africa has got a lot of history, and I like my presidents, especially President of Uganda, for always reminding us of the history of Africa.
Afrika ina historia ndefu sana na napenda sana vile ambavyo Rais wa Uganda Mheshimiwa Museveni anatukumbusha kuhusu historia hiyo.
And as a student of history, as a former student of history myself, really some of these things, they are touching because are some of the things that we have read and are some of the things that we had to be tested on, either to pass or to fail, which were determining our fate.
Nami kama mwanafunzi wa historia ninafahamu kwamba kuna masuala mengi ambayo tunatakiwa kujifunza, lakini mengine lazima tuyajaribu wenyewe, tuyafanye wenyewe.
We all know these great leaders, Julius Nyerere,
Tunawafahamu viongozi maarufu kama vile Mwalimu Julius Nyerere.
Arap Moi, we all know these leaders,
Tunamjua pia kiongozi wetu Moi, Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta. We still thank them most profoundly for having led this country, and they have formed, together with Seretse Khama, the front line, the non-aligned movement. We all remember all these things from history.
Tunawashukuru viongozi wote hawa kwa kushirikiana kuunda umoja wa nchi zisizofungamana na upande wowote.
Having said that, forgive me, let me take my seat and thank you most profoundly, the people of Tanzania.
Baada ya kusema haya, naomba mniruhusu sasa niketi na kuwashukuru sana wananchi wa Tanzania.
You have taken charge of your fate.
Umebeba jukumu lako.
You have taken responsibility of your fate.
Umebeba jukumu lako.
May God bless you going forward. I thank you.
Naomba Mungu akubariki katika kuendelea na majukumu yako. Asante sana.
Asante sana, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Slumber Tsogwane, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Botswana.